Wetu. Tunataka wakulima wafaidike na jasho. Asanteni sana kwa kunisaidia.
Sasa hivi kuna wengine wamekataa tayari kununua ufuta kulingana na msukosuko uliotokea. Sasa mpaka wakulima wenyewe wanaanza kuyumba wapi wapeleke zao hili. Na pia mwanzo wa kuanza shughuli hii tayari kuna wengine wameshasafisha mizigo imekwenda, na tukaona kama ni jambo la kawaida, isipokuwa ni kufuata masharti ya kulipa ushuru wetu getini hapo. Lakini kwa hili lililotokea, tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uturuhusu walau kwa miezi hii iliyobakia, na zao la ufuta limebakia mwezi mmoja tu.
Tumeamua kununua biashara ya ufuta na kukubali kulipa ushuru tuliowekewa. Tunashangaa ghafla leo afisa kilimo wilaya anatuambia hakuna kupeleka mazao haya mbele, muuzie hapa hapa, mpeleke Malinyi. Wakati huo vyama vya msingi havijaandaliwa. Ina maana sasa hivi mwenyekiti wa chama cha msingi ni afisa kilimo wilaya, chama cha msingi afisa kilimo yeye.
Line in.
Vitu hivi vimetoka wapi? Hakuna kijiji chenye chama cha msingi hata kimoja.
Sasa ni kweli kwamba kumekuwa na jitihada hizo za kuanza mchakato wa stakabadhi ya ghala kwa mwaka huu, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, jambo hili limeanzia juu, halikuwajengea uelewa wakulima wetu tangu mwanzo. Ndio maana niliwaambia wenzangu tuanze majadiliano mwezi wa 6, mwezi wa 7 juu ya mikutano ya wadau wa kilimo ili tujadili mnyororo wa thamani kwa zao zima, tangu unapanda, unapalilia, unapata wapi mbegu, unaweka dawa, ni dawa gani, inapatikana wapi na bei yake ikoje, unavuna, unahifadhi wapi, unauza, mnauza kwa utaratibu gani. Jambo hilo ndo tunafanya sasa hivi, na wakuu wa wilaya nishawaagiza by mwezi wa 6 jambo hili liweze kukamilika. Sasa wenzetu wa stakabadhi ya ghala nadhani wana nia njema ya kututafutia masoko, lakini maandalizi ya umma hayajafanyika inavyotakiwa. Sasa leo nimeongea na waziri mwenye dhamana, tumeshakuisha kubaliana kuanzia sasa hivi kwa mkoa wetu wa Morogoro matumizi ya stakabadhi ya ghala kwa zao la ufuta yasitishwe mara moja mpaka pale tutakapokamilisha michakato tunayozungumza. Na tumekubaliana kwa mwakani kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesema, tutakuwa tumeweka utaratibu mzuri na siasa hii sasa ya maelezo, waheshimiwa madiwani wataifanya, viongozi wetu wa chama wataifanya, kwenda kuwaelimisha wananchi kwamba mwakani tutafanya utaratibu ufuatao. Moja, mbegu tutatoa wapi? Halmashauri na afisa kilimo huyo alikuwa anaeleza vizuri sana, ndio ajipange kusema ufuta tutapata mbegu mara fulani na bei ya ufuta ni shilingi kadhaa. Halmashauri itenge fedha, aende alete ufuta tuweze kuwagawia wakulima wetu. La pili, kama kuna mnunuzi anataka kuwasaidia wakulima, aje wasiliane na halmashauri alete ile mbegu. La tatu, taratibu wa magari uandaliwe mapema na waendesha magari wajulikane. Lakini la nne, utaratibu wa kutoa leseni ujulikane mapema. Na la tano, minada ieleweke vizuri na wakulima wajue namna uendeshaji. Kwa hiyo nataka niwaelekeze mamlaka zetu zilizoko, si tu kwa maana ya Malinyi. Natambua jambo hili liko pia Mlimba, natambua jambo hili liko pia Kilombero, liko Morogoro vijijini, liko maeneo mengine. Kwa zao la ufuta kwa mwaka huu 2022, msimu huu wa mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 mpaka tutakapomaliza ufuta huu, tutatumia utaratibu tuliokuwa tunautumia miaka ya nyuma. Ila mwakani ndo tutaanza rasmi utaratibu wa stakabadhi ya ghala baada ya kuelimisha wakulima wetu, kuimarisha vyama vyetu vya ushirika, kuyatengeneza maghala yetu, lakini pia kutengeneza mfumo mzuri ambao kutakuwa na elimu kwa wananchi pamoja na viongozi wetu kama Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.